الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye mwenye kustahiki sifa zote kamilifu. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye alituumba. Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye mwenye kutatua haja zetu. Vile vile tunamsalia na tunamtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake na waaminifu na Waislamu wote kwa jumla. Tunaendelea kwenye darsa letu la tano katika kitabu chetu cha Aqidatu Ahlu Sunna wal Jamaa, aqida na imani ya watu wa sunna na aljamaa, wale ambao walimfata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wala hawakujitenga na jamii. Ni kusema kwenye darsa letu la tano tumekuwa tumefika kwenye nukta ونؤمن بأن الله عز وجل علي على خلقه بذاته وصفاته. Vile vile tunaamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyun ala khalqihi, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyekuwa juu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuwa na nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuongoza kila jambo, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuwa juu ya viumbe vyake. Ni kusema hakuna kiumbe hata kimoja kilichokuwa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyun ala khalqihi bidhatihi wa sifatihi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya viumbe vyake kwa uwezo wake na kwa nguvu zake na kwa kudura zake, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuthibitisha wa huwa al-aliyul azim. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuwa juu, tena Allah subhanahu wa ta'ala ni mkuu. Ni kusema ukubwa na nguvu na uwezo wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni yuko juu ya kila kitu chote. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya viumbe vyake. Hakuna hata kiumbe kimoja, ikiwa ni raisi, ikiwa ni mfalme, ikiwa ni waziri, ama watu ambao wenye kuwa na cheo, aliyekuwa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala aidan wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uwezo wote juu ya viumbe vyake. Ni kusema hakuna hata kiumbe kimoja ambacho kiko juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna hata kiumbe kimoja ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hastahiki kuongoza mambo yake. Ni kusema Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kuwa juu. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuongoza kila jambo lote. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kusema kun fayakun, liwe na linakuwa. Ni kusema Allah subhanahu wa ta'ala katika utukufu wake na katika nguvu zake na katika sifa zake na katika ukubwa wake, Allah subhanahu wa ta'ala alqahiru fawqa ibadihi, yeye ndio mwenye kuwa na uwezo kwa kila kiumbe. Ni kusema uwezo wote, amri yote, nguvu zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuongoza kila jambo. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuua. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutoa uhai. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutoa riziki. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mfalme wa wafalme. Ni kusema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aqida na imani yetu, nu'minu bi anna Allah subhanahu wa ta'ala aliyun ala khalqihi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya viumbe vyake. Hakuna kiumbe hata kimoja, hakuna mfalme, hakuna waziri, hakuna raisi aliyekuwa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala juu ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kwa nguvu zake na uwezo wake ndio mwenye kuwa juu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuongoza. Wa huwa al-hakimul khabir. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ndio hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ndio Hakimun. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuwa na habari. Ni kusema kwenye aqida na imani yetu, wale ambao walijigamba ama wale ambao wenye kusema walimfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ni kuwa tunaamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na umungu wake na sifa zake na heshima zake na uwezo wake, Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuwa juu ya viumbe vyake. Wanu'minu bi annahu khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arshi yudabbiru al-amra. Vile vile tunaamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliumba mbingu na ardhi katika muda wa kiasi cha siku sita, lakini hizi siku sita ni tofauti na hizi siku zetu za hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala alituambia kwenye Qur'ani, wayastajilunaka bil'adhabi walan yukhlifa Allahu wa'dah wa inna yawman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'uddun. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wakati Makuraishi walimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, walipokanusha, walipomkataa, waliposema ya kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mwongo, basi Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ijapokuwa wanataka adhabu ziwafikie, ijapokuwa wanakuambia kuwa umwambie Allah subhanahu wa ta'ala aharakishe adhabun, basi wajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hapiti wala Allah subhanahu wa ta'ala hatakosa kutimiza ahadi yake. Basi na siku moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala inahesabika kuwa ni miaka 1000 katika siku yenu ya hapa duniani. Ni kusema siku moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni miaka 1000 katika miaka yetu ya hapa duniani. Ndio maana anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba mbingu na ardhi, aliumba katika muda wa siku ama katika nyakati sita, muda wa siku sita. Lakini hizi siku sita hazilinganishi na siku zetu za hapa duniani. Labda baadhi wanadhoni walisema ya kuwa hizi siku sita kutokana na hii aya ambayo tumeisoma, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, basi walisema siku moja Allah subhanahu wa ta'ala katika siku zetu za hapa duniani ni miaka 1000. Basi wakasema kuwa ikiwa siku moja ni miaka 1000, basi vile Allah subhanahu wa ta'ala aliumba mbingu katika muda wa kiasi cha miaka 6000 ukilinganisha na miaka yetu ama na siku yetu za hapa duniani. Lakini tukirudi katika nukta yetu na mada yetu, ni kuwa tunaamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipoiumba mbingu na alipoiumba ardhi, basi Allah subhanahu wa ta'ala aliviumba katika muda wa kiasi cha siku sita. Thumma stawa ala al-arshi, basi Allah subhanahu wa ta'ala alipomaliza kuumba mbingu na ardhi, basi Allah subhanahu wa ta'ala alistawi katika kiti kitukufu cha enzi zake. Ni kusema alistawi katika arshi, ni kusema baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, basi Allah subhanahu wa ta'ala alistawi katika kiti chake kitukufu cha enzi zake. Wastiwauhu ala al-arshi uluwuhu alayhi bidhatihi uluwan khasan yaliqu bijalalihi wa azamatihi la ya'lam kayfiyatahu illa hu. Vile vile tunaamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ijapokuwa amestawi kwenye arshi yake ama katika kiti chake kitukufu cha enzi zake, hakuna hata kiumbe kimoja kinajua Allah subhanahu wa ta'ala ni vipi amestawi katika arshi yake. Lakini kwenye imani na aqida ya ahlu sunna wal jamaa ni kuwa tunaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake ama yuko juu ya kiti chake kitukufu cha enzi. Wa nu'minu bi annahu ta'ala ma'a khalqihi wa huwa ala arshihi. Vile vile tunaamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko nasi ijapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Ni kusema kwenye iman na aqida ya ahlu sunna wal jamaa Tunaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko nasi. Allah subhanahu wa ta'ala mahala pote tutakuwepo, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi, ijapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Hii ndio aqida ama ndio imani ya ahlu sunna wal jamaa. Ya'lamu ahwalahum, Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila chote tunachokitenda. Allah subhanahu wa ta'ala anajua ni nani fakiri. Allah subhanahu wa ta'ala anajua ni nani maskini. Allah subhanahu wa ta'ala anajua ni nani tajiri. Haya yote yako katika ujuzi na ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kusema tunaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi, ijapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika arshi yake. Yarzuqu alfaqira, Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuruzuku, ama Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kumpa riziki faqir. Yu'ti almulka man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala humpa ufalme atakaye. Wayanzi'u almulka mimman yasha, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala na humnyima ufalme amtakaye. Wayaizu man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala anampa heshima amtakaye, anampandisha amtakaye. Wayadhillu man yasha biyadihi alkhair, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala humdhalilisha, humnyang'anya ufalme amtakaye. Ni kusema kwenye aqida na imani ya ahlu sunna wal jamaa tunaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi, ijapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amestawi kwenye arshi yake, ijapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, lakini kwenye aqida na imani ya ahlu sunna wal jamaa tunaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila jambo. Allah subhanahu wa ta'ala anamruzuku fakiri. Allah subhanahu wa ta'ala humpa ufalme amtakaye. Allah subhanahu wa ta'ala humnyima ufalme amtakaye. Allah subhanahu wa ta'ala humdhalilisha amtakaye. Allah subhanahu wa ta'ala humpandisha daraja na cheo amtakaye. Ni kusema hii ndio aqida ya ahlu sunna wal jamaa. Waman kana hadha sha'nuhu kana ma'a khalqihi haqiqatan. Vile vile ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye uwezo wa kuruzuku, wa kudhalilisha, wa kupandisha cheo, wa kumpa mtu ufalme, basi vile vile hakuna budi wala hakuna mwenye kukanusha ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi. Wa in kana fawqahum ala arshi, wa in kana fawqahum ala arshihi haqiqatan. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye imani na aqida ya ahlu sunna wal jamaa tunaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, yuko kwenye arshi yake, yuko kwenye amestawi kwenye kiti kitukufu cha enzi zake, basi hatujakanusha wala basi hatujakataa ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi, lakini kwenye kuwa na sisi basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake kwa ujuzi wake, kwa ukubwa wake, kwa nguvu zake ndio mwenye kujua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuthibitisha Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Allah subhanahu wa ta'ala amestawi kwenye arshi yake. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Allah subhanahu wa ta'ala hayuko hapa ardhini, hayuko hapa duniani. Lakini kwenye aqida yetu, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anaweza katuruzuku, anaweza katudhalilisha, anaweza katupa cheo, kwa nini tukanushe na kwa nini tuseme ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko pamoja na sisi? Lakini kwenye aqida yetu tunaamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi, anajua yale ambayo tunayatenda, anajua yale ambayo tunayapanga kuyafanya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mahala ambapo alipo inajulikana ni kuwa ni juu kwenye arshi yake. Ni kusema ijapokuwa kuna baadhi ya watu ambao wanajiita Aljuhmiya wamekanusha, wanasema Allah subhanahu wa ta'ala yuko hapa duniani, yuko mahala pote, yuko mbinguni, yuko ardhini, mahala mashariqin magharibin, Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta. Lakini kwenye sisi akida yetu ya ahlu sunna wal jamaa, wale ambao wamesema ya kuwa walimfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na mwenendo wake, basi tunaamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amestawi kwenye arshi yake, lakini haijakanusha ya kuwa Allah Subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi. Wa nu'minu bima akhbara bihi anhu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam annahu yanzilu kulla layla ila samai dunya. Vile vile tunaamini yale ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amekwisha kutuambia kwenye hadithi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kila usiku Allah subhanahu wa ta'ala huteremka katika hii mbingu ya duniani, ananadi, nani ambaye mwenye kutaka msamaha nimpe msamaha, nani mwenye kutaka msaada nimpe msaada. Basi kwenye akida na imani yetu tunaamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kila usiku ananadi, anatuita ili tuweze kuomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kusema kwenye darsa letu la leo, darsa la 5, ni kuwa tumesoma ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya viumbe vyake. Hakuna kiumbe hata kimoja kinastahiki wala kina uwezo wa kuwa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kusema Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba kila kitu hapa duniani, mbinguni, alipomaliza kuumba arshi yake, Allah subhanahu wa ta'ala alipita anastawi, alipita na kwenda juu ya kila jambo lote. Ni kusema hakuna hata kiumbe kimoja kilichokuwa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kusema kwenye akida yetu ya Ahlu Sunna wal Jamaa tunaamini ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na nguvu zake na kudura zake, Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya viumbe vyake. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye uwezo juu ya viumbe vyake. Na vile vile tulizungumza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aliumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6 bila ziada wala bila kupunguza. Ni kusema tunaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameumba ardhi na mbingu 7 na vilivyomo katika mbingu na ardhi katika muda wa kiasi cha siku 6, ijapokuwa hizi siku 6 hatuzilinganishi na siku zetu za hapa duniani, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwenye Qur'ani, wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala basi ni miaka 1000 katika siku zenu za hapa duniani. Vile vile tunaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na viumbe vyake. Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na viumbe vyake, ijapokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amestawi kwenye arshi yake. Insha Allah hacha turudilia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akitupa afya na uwezo na muda, tutaendelea kutizamia pamoja kitabu chetu Aqidatu Ahlu Sunna wal Jamaa. Wabillahi at-tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.